Allahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa klipu zangu nawapenda sana, bado naendelea kupa masomo kwa ajili ya kuweza kila mmoja aweze kupata ilmu ya tiba asili. Nasema kila siku watu wengi wanafurahi na masomo yangu, mafundisho yangu ambayo yako wazi kabisa. Hata nikikufa leo, ninajua katika Afrika hii pamoja na bara Asia, Ulaya huko, ughaibuni huko mbalimbali huko, watu wanapata faida kubwa sana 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 kutoka kwa Babu Haji. Nadhani katika maisha ya leo kila mmoja anapenda kufanikisha na kujua kila kitu. Sasa nataka niwafundishe utaratibu na kanuni za kumuita mtu akaja haraka sana. Watu wengi hasa dawa ya kuita, na ndio umekuwa ugonjwa mkubwa sana wa mapenzi. Kila mtu mapenzi, mapenzi. Mpenzi wangu kakimbia, mpenzi wangu kachukuliwa, mpenzi wangu hanitaki, mpenzi wangu kafariki, mpenzi wangu kapata mwingine, mpenzi wangu hataki kuni. Unaona bwana, hizo ndizo zimekuwa kesi kubwa kuliko maradhi. Kwa sisi wataalamu tulioko mijini, hizo ndizo kesi kubwa, sababu sasa hivi kila mmoja anahitaji awe na furaha ya moyo wake. Kuna watu sasa hivi wakina mama ni wachawi vibaya mno. Akikamata danga la mtu akikamata mme wa mtu, kamkamata kwelikweli, anasahau kuwa yule ana familia. Baba wa watu akipata kamshahara kanaenda kwa mama Sofi. Umeona, akipata kidogo kinaenda kwa mama Sofi. Sasa unajikuta kwamba aliyeko nyumbani anaathirika, anakula maharage, wakati mama Sofi huyo anaenda kununuliwa nyama ya mbuzi, ananunuliwa yale makiti moto, bwana, wanajichana safi kabisa huko, anasahau kama kaacha familia nyumbani. Fomula hii ya kumuita mtu ni uchawi mzito sana. Watu wengi wamekuwa wakiferi katika swala hilo la kumuita mtu. Unaweza ukampa mtu dawa, mmoja akafanikiwa, wawili wasifanikiwe, au wawili wakafanikiwa, mmoja hajafanikiwa. Ni kwa sababu gani? Leo nahitaji nitoe somo hili kidogo, angalau watu waweze kujua ni jinsi gani unaweza ukafanya ili dawa zako ziweze kuwa na nguvu. Katika mapenzi kuna kuwahiana. Anaweza mwenzio akakuwahi, akishakuwahi basi na ataanza kukulingia. Akikuacha utabaki unaumia. Ukifanya dawa unaumia zaidi. Kwa sababu gani? Ina maana wewe unapotengeneza dawa ya kumuita ya mapenzi, ni kama unajifanyia wewe mwenyewe. Unapofanya dawa ya kumuita, unazidi kuteseka wewe mwenyewe. Kwa hiyo wataalamu tuchukue formula ya kuangalia kwanza anayeita na anayeitwa wako namna gani. Kuna watu wengine hawashikwi na dawa ovyo ovyo. Wewe ukakurupuka tu namfanyia Babu Haji dawa ya mapenzi, anipende ahame kwake, akipata hela kilingeni kwake, akiamka tu moja kwa moja aje kwangu. Itakuwa ni kazi ngumu, ni kazi ngumu kiasi fulani.
Kwa hiyo wapo watu wanaoshikwa dawa haraka, wapo wasioshikwa haraka. Kwa hiyo mtaalamu, unapotaka kufanya kazi hii ya kuita, lazima uangalie unayemuita ana nguvu kiasi gani katika mwili wake, na anayeita mwili wake ni msafi kiasi gani. Kama aliwahiwa akafanyiwa uchawi na yule anayeitwa, basi ule uchawi utolewe kwanza, la sivyo mtakuwa mnatengeneza dawa, anazidi kuumia anayeita mwenzie. Jinsi gani ya kuweza kufanya, wataalamu kila mmoja ana njia zake za kuweza kumuulia mtu dawa, na kama hazipo basi hilo somo nitalitoa, ni jinsi gani uweze kumuulia mtu dawa mwilini mwake, uzito mwilini mwake, ili kuweza kuingiza kitu chako cha mahaba kwa wepesi kabisa. Japo dawa za kula na za kuweka Kariakoo kule sokoni mbalimbali kule zenyewe huwa zinashika, kwa sababu dawa mbili huwa hazina kinga. Dawa ya salala ya mkosi, watu wa huku nilisikia wanaita kimavi. Kama una kinga nzito sana itakushika japo kwa kubaraza baraza. Na hata kama umezindika mji, dawa za kawaida, asiingie mchawi, usiingie msukule, asiingie jini, mwenye dawa ya mkosi ataingia, na mwenye dawa ya mapenzi ataingia. Na kama umechanja dawa ya kugua sumu, dawa ya mapenzi inaingia, japo itafanya kwa uchache. Unaweza ukaila ukashangaa unakuwa mkali zaidi. Kwa hiyo jua umekula kitu, kama kinga yako au mizimu yako au marohani wako wako madhubuti. Kwa hiyo lazima tuangalie katika formula ya kumuita mtu ni kwamba anayeitwa yukoje na anayeita yukoje. Hakuna dawa ngumu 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 kama dawa ya kumpiga kipapai mtu akaja kama mwenda wazimu. Hiyo dawa mimi nilifundishwa na muha mmoja sasa hivi, Mwenyezi Mungu amrehemu alipo popote pale. Basi kuna dawa inaitwa kifatajua. Yule bwana akanifundisha, ilimuita mtu mmoja amemtoroka mke wake pale Bunda pale, akamchomea kwenye kibatari. Yule bwana alikuwa ameshapanda treni, treni ndio inaanza kung'oa nanga, alitupa begi nje, treni ikianza safari haisimami, akajitupia na yeye akashuka akarudi. Alichukua taksi kutoka Mwanza mjini mpaka Bunda saa 8 yuko Bunda, jasho linamtoka. Ni kwa sababu gani? Tuliangalia anayeitwa na anayeita, na mwanamke yule aliyekuwa anaita yule mwanamume ndiye alikuwa kamuwahi kumpa dawa. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi, na hata kama isingekuwa hivyo ile dawa ingemsumbua. Kwa hiyo dawa ya kumuita mtu ni uchawi, na uchawi huo wanao wachache. Tusidanganyane hivi vya sijui chukua mlipu na kasera choma muite mtu. Wewe unaita kuku? Binadamu ana kichwa kigumu. Mtu umemfumania ukaondoka, alafu abadilishe akili yako pale pale, useme basi nimemsamehe narudi. Sio mchezo, sio mchezo. Na unakuta mwingine hajafumania wala kufumaniwa, ila tu karogwa na mwingine tena, akazidi mapigo yake yakawa mapigo shente, yani yakawa ni mazito zaidi. Kwa hiyo inabidi akwamie huko huko. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah hili somo tulitilie maanani kabisa, jinsi ya kutengua uchawi kwa aliyelogwa kimapenzi. Kama amerogwa kwa kulishwa, niliwaambia kwamba chukua mlenda ule mlenda, ponda ponda mlenda ule, alafu mtilie kwenye maji yeye bila kujua mizizi yake ile, chuja vizuri yale maji akiyanywa tu, kwa heri, hizo dawa hazina kazi tena.
Fanyeni hivyo kwa wale ambao waume zenu wameshafanyiwa mambo ya ajabu huko nje. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe chaneli yangu ili upate masomo konki. Wameja sana.